Kama unajua wewe ni mwoga, usiangalie video hii tena ukiwa peke yako alafu ni usiku. Mtangazaji wako ni Vijay Khan. Matukio haya yanatisha.
When we come to see the
Leo nitakuletea matukio matano ya kutisha yaliyorekodiwa na CCTV kamera. Matukio haya ni ya kweli kabisa.
Play with us, then we will kill you.
Kijana mmoja aitwaye Frankie akiwa Washington DC katika msitu wa West Virginia alikuwa anapita, kwa bahati mbaya gari yake ikamharibikia. Akatoka nje, ghafla akaona kitu cha ajabu na cha kushangaza. Tafadhali angalia vizuri. Aliweza kumwona mtu ambaye hajulikani ni mzimu, ni mzuka, lakini video ile alienda kupeleka kwa wakaguzi na wengi wao walisema kwamba video ile haijaeditiwa.
When we come to see
Kijana mmoja ambaye anaitwa Frankie alikuwa akilalamika sana kuwa kila siku huwa anaamka akiwa amechoka. Marafiki zake walimshauri na kumwambia kwamba atege kamera ndani ya chumba chake ambacho anacholala. Ndipo alipokuja kuona tukio la ajabu na la kushangaza. Kuna mtu mmoja wa ajabu sana aliweza kutokea katika dirishani mwake, lakini ghafla hapo hapo ndipo alipoanza kumfurukuta Frederick. Naye alipoamka asubuhi ndipo alipoona ile rekodi na kuanza kuwatumia marafiki zake. Ndipo walipomshauri na kumwambia kuwa ahame katika hiyo nyumba. Wengi wao walifikiri kuwa video ile aliedit, lakini alipopeleka kwa wale wakaguzi wa video ndipo walipogundua kuwa video ile haikuwa imeeditiwa. Kijana Frederick aliamua kuhama katika nyumba ile ambayo alikuwa amepanga. Namba 3. Kijana mmoja aitwaye Mehmet huko nchini Uturuki alikuwa akisafiri usiku, ghafla akaona mtu wa ajabu sana. Tafadhali angalia kwa makini. Alimuona mtu mweupe ambaye hajulikani. Mtu huyo alikuwa amesimama kama sanamu. Baba yule alishangaa sana na kujiuliza ni kwa nini akae barabarani peke yake. Ndipo baba yule alipoamua kurudisha gari lake reverse na kuamua kukimbia. Namba 2. Kwa leo tuishi hapa. Kwa matukio mengine zaidi usisahau kusubscribe katika channel yetu ya Vijay Khan. So